Suala la mimba za mapema linazidi kuwa donda sugu miongoni mwa wanafunzi katika kaunti ya Kakamega. Ndoto za baadhi yao zikizimwa wanapositisha masomo yao na kuzamia majukumu ya mama katika umri huo mdogo. Vivian, ambalo si jina lake halisi, alilazimika kuacha masomo alipokuwa katika kidato cha pili baada ya kupata ujauzito mwaka jana. Mhusika hapa akiwa ni mwanafunzi wa kidato cha nne.
Naishi na anti yangu. Niko katika kidato cha pili. Hiyo wakati mama alikuwa ameenda Nairobi. Je, mwenyewe akaniambia tutakutana, akakuja tukakutana. Hiyo siku nikashika mimba.
Alijifungua tarehe 15 Januari mwaka huu na sasa anamlea mwanawe ambaye ana umri wa miezi 5.
Nilijua niko na mimba wakati sikuenda kwa mwezi mara tatu. Hapo ndipo nilijua niko na mimba. Mamangu akatoka nami kwenda hospitali kupimwa, nikapatikana niko na mimba. Nikaendelea kusoma nikamaliza muhula wa tatu. Kumaliza muhula wa tatu tukafunga. Januari nikaenda shuleni. Kwenda shuleni nikaambiwa nirudi nyumbani. Nikajifungua mnamo tarehe 15.
Japo anajutia kisa hicho, amelazimika kutekeleza majukumu ya mama katika kijiji hiki cha Ibutuku, eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega.
Najuta. Sababu najuta ameniharibia masomo. Kama singekuwa nimejifungua ningekuwa naendelea na masomo.
Vivian ni kati ya maelfu ya wasichana wanaopachikwa mimba kila mwaka huku masomo yao yakikatizwa pakubwa. Chifu kata ya Kisa Mashariki, eneo bunge la Khwisero, anasema umaskini, kuzorota kwa maadili na ukosefu wa elimu ya kutosha ni miongoni mwa sababu zinazopelekea ongezeko hilo.
Na hii visa imeletwa na shida ambayo inatokana na wazazi ama wale watu wanakaa na watoto. Watoto wengi siku hizi wanajisimamia wenyewe, hawapewi mwongozo. Pia tuko na hii shida ya social media ama hii mambo ya masimu, mambo ya ma TV. Watoto wanaanza kuona mambo ambayo hawastahili kuona. Pia umaskini imechangia sana katika hii hali. Unakuta sasa labda mama inabidi aende afanye kazi nje, baba labda aende afanye kazi. Sasa watoto wanawachwa na watu ambao hawezi washughulikia.
Takwimu za kitaifa kuhusu mimba za mapema mwaka 2019 zinaonyesha kuwa asilimia 19 ya wasichana walio chini ya umri wa miaka 19 katika kaunti hii ya Kakamega hupata ujauzito, idadi hii inayozidi ile ya kitaifa ambayo ni asilimia 18. Idadi ya visa kama hivi bila shaka inazidi kuongezeka katika jamii hii, na ikiwa hatua madhubuti hazitaweza kuchukuliwa, bila shaka mambo yanaenda mrama. Nikiripotia Shahidi TV kutoka kaunti ya Kakamega, mimi naitwa Arnold Adidi.